Marhaba, ni furaha iliyoje mtazamaji mteule kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye mchakato wa mwaka 2013. Mie ni Ahmed Darwesh, ikikumbuka kwamba hii leo ni tarehe 4 mwezi wa Februari mwaka wa 2013, ukiwa umesalia mwezi mmoja tu pekee kabla ya Wakenya kuweza kuingia kwenye uchaguzi mkuu na kuingia kwenye debe na kuwachagua viongozi mbalimbali kwenye taifa letu la Kenya. Vile vile ni taarifa maalum zinazokujia kutoka KTN ambapo tutakuwa na mada tofauti tofauti tukiangazia masala kadha wa kadha yanayoathiri taifa letu la Kenya. Na hii leo mada tuliyoipa kipaumbele ni mada ya usalama wa nchi ama ukosefu wa usalama katika maeneo tofauti humu mwetu nchini. Vile vile wanahabari wetu watakuwa wamekuandalia taarifa kadha wa kadha. Tuko na mwanahabari wetu Mohamed Ali ambaye yupo katika eneo la Mathare, na vile vile tuko na mwanahabari Frank Otieno ambaye yuko katika eneo la Kakamega. Na kupeleka moja kwa moja hadi eneo la Kakamega kwa Frank Otieno na vile vile sehemu ya Mathare ambapo mwanahabari Mohamed Ali atueleza mambo yako vipi kule. Kwako Frank Otieno.
Naam, asante sana mwenzangu Ahmed Darwesh, ukiwa hapo studio nimekupata vizuri kabisa. Hapa tuko katika kaunti ya Kakamega, mjini Kakamega, ambapo kama ulivyodokeza ni kwamba tuko ngangari kama KTN kwa ajili ya kuwadokezea watazamaji wetu masuala mbalimbali, na hivyo basi mimi niko hapa na wenzangu ambao tumekita kambi hapa katika eneo la Kakamega, ambapo tutakuwa tunawagusia masuala mengi kuhusu mambo ibuka kuhusu kaunti ya Kakamega, ikiwa ni mojawapo ya maeneo mbalimbali ambayo tutakuwa tunazungumzia. Kwa hivyo labda tu niwajulishe kwamba nitarudi kwangu hapa hivi baada ya kuwapeleka kwa Mohamed Ali. Tutakuwa na masuala mengi ambayo katika taarifa ambazo tutawaambia. Basi kabla ya hapo basi naomba niwapeleke kwake Mohamed Ali ambaye yuko pale katika eneo la Mathare. Kwako Mohamed Ali.
Naam, shukran sana mwenzangu Frank Otieno ukiwa maeneo ya Kakamega. Bila shaka KTN kwa mara ya kwanza imeweza kupiga kambi katika maeneo ya Mathare kuweza kukuletea taarifa nyeti zinazowahusu wakaazi wa eneo la Mathare moja kwa moja kutoka maeneo haya. Sitasema mengi zaidi, lakini mwenzangu Darwesh, kwanza nitakupatia fursa ya kufanya vidokezo.
Naam, marhaba. Labda najiuliza kwa nini taarifa zetu zimeanza mapema. Kama nilivyokudokeza ni kwamba haya ni makala maalum tukiangazia, tukijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 4 mwezi Machi. Na vile vile kama nilivyokudokeza ni kwamba tutakuwa na mada tofauti tofauti zinazotuhusu sisi wa Kenya, zinazohusu taifa la Kenya kwa ujumla. Hii leo tunaangazia swala la ukosefu wa usalama na usalama kwa ujumla. Na ili kuweza kupata tathmini ya kina kuhusiana na yale mengi tuliweza kuandalia, tuweze kupata vidokezo. Maafisa watatu wa polisi wakiwemo majambazi wawili wauawa kaskazini mwa Baringo baada ya jaribio la wezi wa mifugo. Shughuli ya uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza yaanza huku wanafunzi zaidi ya 100,000 wakikosa nafasi. Zaidi ya familia 15 zinalazimika kulala nje baada ya nyumba zao kubomolewa katika mtaa wa Syokimau. Na huku tukijiandaa kwa uchaguzi, KTN itakuletea uchanganuzi wa masuala muhimu hii leo tukijadili usalama. Na mtazamaji, yote hayo yatakujia baada ya muda usiokuwa mrefu, yani saa moja juu ya alama. Lakini ili kuweza kupata tathmini ya kina na kurudisha moja kwa moja kwa mwenzangu Mohamed Ali katika eneo la Mathare aweze kutueleza ametuandalia nini kutoka eneo hilo, na vile vile ana wageni ambao atakuwa nao aweze kujadiliana nao masala kadha wa kadha kuhusiana na usalama. Naam, Mohamed Ali, natumai unanipata. Sijui umetuandalia nini kutoka eneo la Mathare kule. Kwako Mohamed Ali.
Na hujambo mtazamaji popote unapotegea runinga unaienzi ya KTN. Kwa mara ya kwanza runinga ya KTN itaweza kuwaletea taarifa nyeti zinazowahusu wakazi wa eneo hili la Mathare. Wagombeaji viti mbalimbali kabla ya uchaguzi ujao wameweza kufika hapa, na wananchi ama wakazi wa Mathare wataweza kupata fursa ya kuuliza maswali yao tata. Mdahalo ni mdahalo wa kipekee ambao tutazungumzia swala tata la usalama wa taifa na jinsi ambavyo viongozi watatatua shida hizi. Leo hii tumepiga kambi katika daraja ndogo la Mathare nyuma yangu, daraja ambalo sasa limekuwa kama daraja la kuwagawanya Wakenya katika misingi ya kikabila.
Ni daraja ambayo kila mara uchaguzi mkuu unapokaribia, chuki za jamii mbili zinazozozana hubainika wazi. Kutufungulia ukurasa wa mdahalo wetu, tutawashirikisha wageni mbalimbali, miongoni mwao Gideon Mbuvi almaaruf Mike Sonko anayewania kiti cha useneta, Recho Shebesh anayewania wadhifa wa kuwakilisha kina mama, Elijah Kanyi mwanasiasa mchanga anayewania kiti cha ubunge cha Mathare, Daktari Mustafa Ali mtaalamu wa masuala ya usalama, pamoja na wakazi wa Mathare ambao watauliza masuala yanayowakera. Vile vile tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa Margaret Wanjiru na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga, lakini hawakuweza kufika kwa sababu alikuwa na shughuli zingine. Hata hivyo, Maina Njenga baada ya kukubali mwaliko wetu alijiondoa dakika za mwisho. Kukupa taswira kamili ya hali ya usalama kwa ufupi, zaidi ya watu 200 waliweza kuuawa huko Tana River, maafisa 42 huko Baragoi, tishio la kundi haramu la MRC na mauaji ya kila mara yanayotekelezwa na wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab. Hivi sasa tunapozungumza na wewe, maafisa wengine watatu wa polisi wameuawa huko Baragoi. Lakini kabla ya mdahalo wetu, hebu kwanza tuitazame taarifa ifuatayo kuhusu hali ya usalama wa taifa. Ni taifa la mtu mle mtu, taifa ambalo limeshuhudia mauaji mbalimbali ya kinyama kuanzia Tana River ambapo watu zaidi ya 200 waliuawa katika mashambulizi kati ya jamii mbili zinazozozana za Wapokomo na Waorma. Mashambulizi ya gruneti dhidi ya Wakenya katika maeneo ya Nairobi, Garissa na Mombasa. Mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Kenya na hata maafisa wa kulinda usalama. Kenya sasa imegeuzwa na kuwa taifa la viongozi walalahoi wasiojali maslahi na usalama wa Wakenya. Kuonyesha wazi ya kwamba usalama wa taifa umegeuzwa na kuwa gumzo na hadithi za alfu lela ulela ni pale siku ya Novemba 10 mwaka jana, waasi zaidi ya 300 waliwavamia maafisa wa polisi na kufaulu kuwaua 42 huko Baragoi katika mlima wa mauti, Mlima Suguta. Walioponea makali ya risasi waliachwa kufa kwa jua kali na hata kuliwa na fisi mzima mzima. Aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere aliendelea kutoa ahadi zake finyu huku polisi wakizidi kudhalilishwa.
When we look at the police, we don't look at them like friends, the community angels who are coming to help us. We look at the police as enemies. When we see GSU, when we see the army, we sense trouble.
Security ya kuunga nyumba na watu wakufe kwa nyumba. What is?
Tukio hili lilionyesha wazi kuwa hakuna Mkenya aliye salama iwapo maafisa wa polisi wanaweza kuuawa katika hali hii ya kushangaza.
You cannot be on top of things when killings are taking place every now and then. You cannot be on top of things when you cannot even identify some of your own who died in Baragoi and their families have not been given the remains or even be shown or be told that this is a person who was part of the contingent. You cannot be on top of things when you have not recovered the 9 guns stolen.
Mashambulizi ya wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab dhidi ya Wakenya nayo yalizidi kunoga baada ya jeshi la Kenya kuingia Somalia mnamo Oktoba 16 mwaka wa 2011 chini ya mwamvuli wa operesheni Linda Nchi. Tarehe 4 Novemba mwaka jana, mtu mmoja aliuawa huku watu wengine 14 wakijeruhiwa pale kanisa la Utawala huko Garissa liliposhambuliwa. Wiki mbili baadaye, bomu lililokuwa limetegwa ndani ya matatu ya Eastleigh ilisababisha vifo vya watu 7 na watu 11 kujeruhiwa vibaya. Disemba tarehe 5 na 7 mwaka huo huo, watu wawili waliuawa huku watu wengine 15 miongoni mwao aliyekuwa mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan wakijeruhiwa vibaya. Mjini Mombasa, vuguvugu la MRC lilichipuka, vuguvugu ambalo lilikuwa likidai kutetea suala la ardhi mjini Pwani na lililokuwa na kauli mbiu yake ya Pwani si Kenya. Ni katika vuguvugu hili ndipo watu kadhaa walijipata kubanwa, huku polisi wakitoa taarifa za mashambulizi zaidi walizodai kutekelezwa na wafuasi wa kundi hilo.
The government is very much alert, and we are here on the ground to ensure that they be relocated to where they belong. We will arrest them and indeed take them before court so that they are dealt with according to the law.
Vuguvugu hilo pamoja na mingine 33 yalipigwa marufuku na serikali na kutajwa kama vikundi haramu. Agosti 27 mwaka jana, mhubiri mashuhuri mjini Mombasa Sheikh Aboud Rogo akiwa na familia yake aliuawa kwa kupigwa risasi 16 mbele ya kituo cha polisi cha Bamburi na watu wasiojulikana. Licha ya madai ya maafisa wa polisi kuhusika na mauaji hayo, hadi kufikia leo polisi wameshindwa kuelezea ni nani hasa aliyemuua Sheikh Aboud Rogo. Hatua hii ilisababisha hali ya tafrani mjini humo. Mwingine aliyepitia makali hayo ni Sheikh Samir Hashim Khan aliyetekwa nyara na kuuawa na watu wasiojulikana katika mbuga ya wanyama ya Tsavo Aprili mwaka jana. Kila kukicha visa vya uhuni na uhalifu sugu vinazidi kuchipuka na kugonga vichwa vya habari, huku serikali ikionekana kuyumbayumba pasi na kutatua suala hili nyeti. Licha ya kupigwa vita na maafisa wa polisi, bado kundi haramu la Mungiki linadaiwa kuzidi kuendeleza sera zake katika maeneo kama ya Mathare, Kibera, Embakasi, Kayole, Murang'a, Nyeri na maeneo mengine humu nchini.
I, David Mole Kimaiyo.
Huku uchaguzi mkuu ukiwadia, Inspekta Jenerali mpya wa polisi David Kimaiyo ana kibarua sihaba.
I'm 100% sure that we shall be able to have a free and fair general election on 4th of March 2013.
Huku siasa zikizidi kugonga vichwa vya habari, viongozi wakuu wa kisiasa wanaonekana kutojali na wanaojifanya kujali kufanya mabadiliko ndani ya idara ya polisi katika misingi ya kikabila au hata kulinda maslahi yao.
It's a huge problem in this country called ethnicity. And just the perception that so-and-so is from this ethnic group and therefore supporting so-and-so, which might not even be true, is enough to invite violence.
Kuna hofu kuwa idadi ya maafisa wa polisi nchini hawawezi kukidhi mahitaji ya kudumisha usalama wa wananchi wote kutokana na ukosefu wa vifaa spesheli, kudhalilishwa, mishahara duni na kutumiwa vibaya na wanasiasa. Mfano mzuri ni ule wa Joshua Karanjahi Waiganjo, polisi bandia aliyelindwa na maafisa wa daraja la juu la polisi na ambaye alikuwa akijulikana hata na wakuu wa polisi.
We have interdicted the following officers with the immediate effect to allow for thorough and conclusive investigations into this matter. Number one, Mr. John Mbijiwe, who is a Deputy Commissioner of Police and who is also deployed as the Provincial Police Officer of Rift Valley Province. The National Police Service Commission should retire Mr. John Mbijiwe, DCP, former PPO Rift Valley Province, and Mr. Rimi Ngugi, DCP, former Commandant STU, in the public interest.
Who are saying I'm fake. How can you be fake and you are traveling at the daytime? Going with the police vehicles, interacting with the other officers. Cannot be fake, then you are doing all those things. Yeah. It was not fake. I was given through all these things by the police. They have not reported that there was a stolen uniform that was which was wearing. So Kenyans will know the truth. Yeah. How can you deny somebody and they authorized me to board a police aircraft, police helicopter? Is that possible? It is not possible.
Cha muhimu kwa sasa ni usalama wa taifa, na kila Mkenya anajiuliza, je, ni kiongozi yupi anayefaa na aliye tayari kuwalinda? Naam, karibu tena katika awamu ya pili baada ya kupata taarifa hiyo ya inayoonyesha vile ambavyo usalama wa taifa umezidi kuharibika. Ndio maana tumekuja katika maeneo haya ya Mathare kuweza kuwahoji wenyeji na vile vile na wadadisi. Namkaribisha Mustafa Ali, karibu katika studio zetu, na Gideon Mbuvi, karibu.
Asante sana.
Naanza na wewe Mustafa. Hivi sasa napozungumza na wewe, zaidi ya bunduki 700,000 zimo mikononi mwa uhalifu. Ni kwa nini?
Kwanza kabisa, Mohamed, nashukuru sana. Mambo haya ya silaha kuwa katika mikononi mwa wahalifu ni jambo ambalo limekuwa likisumbua watu wengi, na silaha kuwa katika mikononi mwa wahalifu imekuwa ni jambo ambalo ni kama haliwezi kutatuliwa na vyombo vya usalama hapa nchini. Kwa nini watu wawe na silaha mikononi mwao? Ukiangalia umaskini ambao upo katika mahala hapa Mathare, utaona kuwa vijana wengi hawana kazi na kuna umaskini. Wakiweza kuwa na silaha ambao wanaweza kutumia kuiba na kufanya uhalifu, watatafuta ile silaha na wachukue. Jambo la pili ni kuwa polisi na vyombo vya usalama aidha wamelala kabisa ama hawataki kutatua jambo hili kwa vile inavyopaswa. Polisi wengi ni watu wanachukua hongo. Polisi wengi ni watu ukiwaambia kama kuna jambo fulani hapa, hawatashughulikia mambo ya usalama kama vile inavyotakiwa, na vile ambavyo wanafanya kuja kutafuta silaha haramu katika maeneo kama haya, kuja kuvunja majumba za watu, vyumba vya watu, kutafuta silaha. Sidhani kuwa wakati wanapofanya jambo kama hili, kutumia mabavu, kuja kuvunja vyumba vya watu mahali kama hapa kutafuta silaha, sidhani kuwa wanaweza kupata silaha zote ambazo ziko katika mikononi haramu.
Nitarudi kwako Mustafa. Mike Sonko ama Gideon Mbuvi, watu wanakutambua kama Sonko kote nchini. Eneo la Mathare litakuwa chini ya himaya yako iwapo utachaguliwa kama seneta wa kwanza jijini Nairobi. Ukitazama nyuma yangu kuna daraja. Hili daraja limeweza kugawanya kabila mbili zinazozozana. Je, mchango wako utakuwa upi hapa Mathare kuhakikisha kwamba uhasama, chuki na silaha haramu zimeondolewa mara moja?
Kwanza kabisa mimi sitalaumu polisi ama vijana wale wako ndani ya uhalifu hapa Mathare kama vile mwenzangu ameongea, kwa sababu hata polisi pia ni Wakenya, katiba inawachunga, wako na jamii, wako na family. Lakini sehemu kama hii Mathare, tunajua uhalifu ni mwingi, tunajua silaha ni nyingi, lakini pia hatuwezi kuja hapa na operations za kumaliza hawa vijana. Sisi kama viongozi na polisi lazima tukae chini tujiulize swali, ni kwa nini vijana wa Mathare wako na bunduki wanaenda kuiba? Kwa nini vijana wa Mathare wanafanya uhalifu? Na mimi niko na suluhisho. Sisi kama viongozi tutakaa chini, tukishachukua uongozi na wakubwa wa polisi na viongozi wenzangu wale watachaguliwa kama Nairobi, tutaita vijana wote kama wahalifu. Hili Muhammad ni swala nimelifanya Makadara na likafanya kazi. Mimi nitapeana reward, na hiyo reward naipeana kuanzia sasa. Kijana yoyote wa Mathare atasalimisha bunduki kwangu, nitampatia shilingi 50,000, nitapatia bibi yake Biashara ya kufanya, na mimi nahakikisha hiyo itamaliza uhalifu hapa Mathare, sababu Mungu hajaumba watu wote matajiri, hajaumba watu wote sawa. Hawa vijana wa Mathare wale ambao ni wa mahalifu, sikupenda kwao kufanya uhalifu, si ati mimi nawaunga mkono, siwaungi mkono, lakini ukiangalia mambo ile wanaishi hapa, hakuna choo, watu wanatumia makaratasi hapa, watu wanategemewa, watu wako na mabibi zao, wako na watoto wanashindwa kuwasomesha. Kwa hivyo swala ni sisi tukae chini na hawa vijana wahalifu, tuwapatie miradi ya kufanya, kila kijana awe tajiri, aweze kujitegemea, kila kijana aweze kununua chakula.
Miradi hizi ni kama gani?
Miradi kama hii, kwa mfano, kuna mradi ambao niliuanzisha Makadara na watu waliupuuza, lakini huo mradi uliweza kugeuza vijana wengi sana. Huu mradi wa kuwapatia vyombo vya kisasa vya kuoshea magari. Kijana akiosha gari moja analipwa shilingi 200, na kijana mmoja anaweza osha gari 20 kwa siku. Hiyo ni shilingi 4,000 anaweza pata kwa siku kijana mmoja. Ukipiga hiyo hesabu kwa mwezi utapata kijana analipwa kushinda mwalimu, atalipwa kushinda polisi, atalipwa kushinda daktari. Lakini shida sisi kama viongozi hatutaki kwenda mashinani kuongea na vijana wetu.
Nitakatiza kidogo nirudi kwake Daktari Mustafa. Mustafa, ni kwa nini uhalifu umo tu katika jiji ama vijiji ambavyo vina umaarufu fulani na wala sio mashinani? Ni kwa nini uhalifu unapatikana katika jiji na wala sio mashinani?
Kwanza, mbali na kusema kuwa vyombo vya usalama vimezembea, kunakuwa na matatizo. Viongozi wa kisiasa pia nao hawajachukua hatua kamili, na wale ambao wako na mamlaka katika wale viongozi wa juu hawajachukua hatua kamili kutatua matatizo haya. Ukiangalia Mohamed, mtu kama yule alikuwa police provincial officer kule Rift Valley, Mbijiwe, mtu yule amepatikana na kashfa mbaya sana, ile sakata ya Waiganjo. Ukiangalia mtu kama yule, sio kuambiwa kuwa yeye ajiuzulu. Mtu kama yule anatakiwa kuchukuliwa hatua, apelekwe mahakamani, na mtu kama yule hafai kuwa huru. Na ni mambo haya sijasikia kiongozi yeyote wa kisiasa akisema kuwa ule bwana kule Rift Valley ambaye alikuwa na Waiganjo kuwa
Naam, Mustafa, nitakukatiza kidogo. Shukran sana. Nitawapatia wenyeji wa mtaa wa Mathare fursa hii ya kuweza kuuliza maswali yao tata. Nitaanza na mama hapa. Mama, nitauliza swali moja. Je, unadhani wanasiasa wanachangia katika kueneza chuki na kuwafanya watu wapigane?
Hapana, watu wakae mzuri, wako na amani.
Ninauliza, je, unadhani wanasiasa wanachangia kuleta chuki ndani ya Wakenya?
Hapana, hapana, hapana.
Ni maendeleo gani mngelitaka mletewe hapa katika maeneo ya Mathare?
Sisi wengine hata manyumba zetu zimechomeka, hatuna manyumba, hatuna chakula. Naona Hatuna hata kitu ya kula, ni kweli.
Naam.
Si wengine tulikuwa tunataka tusaidie.
Naam.
Si ndio?
Ninauliza, munataka kusaidiwa katika njia ipi? Hii ndio fursa yako.
Chakula tunaka chakula, tunaka manyumba zote wengine tuchomekewa.
Naam, nitamuuliza mtu mwingine kidogo, mama hajanielewa.
Vita, tutaki vita.
Mzee, habari yako?
Nzuri.
Ninauliza swali rahisi kabisa.
Yes.
Nina mwanasiasa mmoja hapa, nina mtaalamu wa masuala ya usalama, na swali langu ambalo nataka kuuliza ni je, unadhani wanasiasa wanachangia katika kuleta chuki ndani ya Wakenya na kusababisha vurugu?
Yes. Ni kweli wanasiasa wanachangia katika hali ya kutofautiana katika maisha ya wananchi, kwa sababu wanataka njia ile ambayo wanaweza penya naye ndio waingie naye katika uongozi. Sasa kazi yao huwa ni kupiganisha wananchi kabila ya tofauti tofauti. Ni kweli.
Naam, labda ni suluhu gani mnataka?
Sasa hapa ni hotspot. Kuna insecurity hapa mahali kati ya Mathare 4B na Mathare 3C, na wananchi wameamua wanataka wajengewe hapa police post ili mtu akipita hapa aone ya kwamba ako na usalama ya kutosha. Kwa hivyo tunaomba kama tunaweza jengewa police post, tunataka tu container na maaskari waletwe hapa mahali hapa.
Naam. Na ni kwa nini mnapigana?
No, watu wanapigana kwa sababu kuna watu wengine ambaye hawana kazi ya kufanya na wanataka wategemee kutoka kwa watu wengine ambao wametoka kazi.
Naam, shukran sana. Naam, Mustafa, naambiwa watu wanapigana kwa sababu Hawana kazi. Je, unakubaliana na swala hilo?
Nakubaliana na swala hili. Vile watu hawana kazi na umaskini unakuja kwa sababu ya watu hawana kazi, hawana pato. Jambo la pili kuwa ni kudanganyana tu. Tusidanganywe na wanasiasa. Mimi sio mfuasi wa chama chochote, lakini nimeangalia manifesto ya CORD, nimeangalia manifesto ya TNA. Tunadanganyana tu, tusidanganye hawa wananchi kuwa tutawaletea security.
Je, Sonko, mnadanganya wananchi?
Mimi sitakubaliana na huyu mwenzangu sababu sisi hatudanganyi wananchi, hatujajaribiwa, lakini nadhani kwa ile manifesto tulizindua jana, hawa wakaaji wa sehemu za vitongoji duni ama slums kuanzia Kibera mpaka hapa, hatudanganyi, hatuwadanganyi. Naweza laumu serikali hii ambayo inaenda kutoka. Kwa sababu gani? Hakuna vile unaweza jenga nyumba ya makamu wa rais kwa shilingi bilioni 1. Hakuna vile unaweza peleka shilingi bilioni 8.5 mahali kama Konza City ambayo iko nje ya mji wa Nairobi. Ni wazo mzuri la serikali, tunapanua Kenya yetu, lakini wangeleta kwa hizi sehemu za vitongoji duni kama bilioni 100 ama bilioni 200 ambayo ingesaidia kuwaekea hawa vijana.
Naam, Sonko, tutarejea hapo tena, lakini wacha kwanza kabisa tuweze kurudi studio na tuweze kupewa taarifa zingine za siku ya leo. Kwako Darwesh.
Marhaba, marhaba, shukran sana Mohamed Ali kutoka eneo la Mathare pale. Naam, mtazamaji, awali kama unajiunga nasi hivi sasa ni kwamba huu ni mchakato mwaka 2003. Ni kwa kiduchu tu tumeweza kukueleza au kwa uchache kuhusiana na jinsi ambavyo tumejiandaa kama kituo cha KTN kuhakikisha kwamba tunakuletea masala kadha wa kadha yanayomwathiri mwananchi kwa njia moja au nyingine, ikiwemo wewe na mimi. Naam, ni hii leo basi tunaangazia swala la ukosefu wa usalama na usalama kwa ujumla katika miji yetu, na wanahabari wetu wapo katika maeneo mbalimbali na wamekuandalia taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya humu mwetu nchini. Mohamed Ali amekita kambi katika eneo la Mathare, ilhali mwanahabari Franco Tieno vile vile yupo katika kaunti ya Kakamega. Lakini kando na hayo, tuelekee kwenye taarifa nyingineyo kabla ya kurejesha kwa wenzangu hao wawili, ambapo maafisa wengine watatu wameuawa baada ya wawindaji haramu kuvamia kijiji kimoja cha huko Baringo Kaskazini. Jumla ya watu 6 wameuliwa hapo jana usiku katika shambulizi lililotekelezwa katika kijiji cha Seretion huko Baringo. Wawindaji hao wanasemekana kuvamia vijiji hivyo usiku wa manane ya Jumapili kuamkia Jumatatu, wakiwajeruhi watu 4. Wavamizi hao wanasemekana kuiba mifugo isiyojulikana idadi yake na zaidi ya mbuzi 900. Mtu mmoja ameripotiwa kutekwa nyara baada ya shambulizi hilo. Hali ya taharuki kwa hivi sasa ingali ipo katika kijiji hicho cha Seretion na Kapturo, Chepkesien, Chemoe na Ngaratuko. Shirika la Msalaba Mwekundu na wasaidizi wake walishindwa kufika katika maeneo hayo Jumapili. Miili ya wafu inatarajiwa kufikishwa huko Kabarnet mapema hii leo. Tukiachana na taarifa hiyo, shughuli ya uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza imeanza rasmi hii leo. Kwenye shughuli hiyo, wasimamizi husika walisema kwamba hapatakuwa na upendeleo wowote kati ya shule za kibinafsi na zile shule za umma, hivi kwamba nafasi sawa kwa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza zitatolewa kwa shule zote za kibinafsi na zile za umma. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wiki moja baada ya matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la 8 mwaka 2012 kutangazwa, katika uteuzi wa mwaka huu suala tata la ule utaratibu utakaotumiwa kuwateua wanafunzi, ikizingatiwa kuwa mwaka jana wanafunzi wa shule za umma walitengewa nafasi zaidi dhidi ya wale wa shule za binafsi.
Candidates and their parents await with high expectation to see which schools they have been placed into. By the end of this exercise, candidates will have been placed in all the existing schools, national, extra-county, county, district and private.
Hata hivyo, wazazi wa wanafunzi waliofanya mtihani katika shule za binafsi wamepata afueni baada ya waziri wa elimu Mutula Kilonzo kuwahakikishia usawa kwenye uteuzi ulioanza leo. Mutula amesema wanafunzi kutoka shule hizo watatengewa nafasi sawa na wenzao wa shule za umma kwenye shule za upili za kitaifa.
So this is an extremely important council that we have established because we want uniformity.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua rasmi shughuli ya kuwateua wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza, katibu katika idara ya elimu Profesa George Godia alitaja siku ya wanafunzi kufika shuleni na kusema shughuli hiyo itafanywa kwa haki na kwamba usawa utazingatiwa katika kuwateua wanafunzi kutoka shule za kibinafsi na za umma, huku idadi hiyo ikiongezeka hadi 16,125.
Of increasing the number of Form 1 places from 4,517 in 2011 to this year 16,125.
Ilidokezwa kuwa shughuli ya kuwateua wanafunzi watakaojiunga shule za kaunti itafanyika tarehe 7 na wale watakaojiunga shule ya wilaya wateuliwa tarehe 11. Kwa mujibu wa katiba mpya, uteuzi huu unafanywa katika viwango vya shule za taifa, shule za kaunti, uteuzi katika shule zilizo nje ya kaunti na zile za wilaya. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na marhaba, tukiachana na taarifa hiyo ya uteuzi wa wanafunzi tukajiunga na kidato cha kwanza, tuelekee kwenye taarifa nyingineyo ambayo si ya kuridhisha mno, hasa kuhusiana na watu waliopoteza makao. Takriban familia 15 zilazimika kulala nje kwenye baridi kali baada ya nyumba zao kubomolewa katika mtaa wa Syokimau. Kulingana na wakazi hao, mmiliki wa kipande hicho cha ardhi cha ekari 5 alikuwa na deni kubwa na mmiliki halisi wa kipande hicho cha ardhi. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 1 asubuhi, wakazi wa mtaa wa Syokimau waliraushwa na mingurumo ya matingatinga yaliyofika hapo kwa lengo la kuvunja nyumba zao. Kulingana nao, kipande hiki cha ardhi chenye kutoa hifadhi kwa nyumba 32 zinazomilikiwa na wakazi hawa kilinunuliwa kwa njia ya mkopo mwaka 2000 na baadaye mnunuzi huyo kuamua kuwauzia wakazi hawa.
Mtu akuja na court order Friday na leo ni Monday, unaweza hiyo kitu unaweza kuifanyaje? Angalia ile nyumba yangu imebomolewa pale, imesukua, imekula 800,000 na mawe chini kuna mawe ya 300,000. Tuelezeni, hiyo ni haki mtu alete court order Friday na leo atubomolee nyumba? Mtu abomoe nyumba ya karibu ya milioni 2 kwa boma moja. Ndio hii kwangu ni hapa. Na ndio plot ya kwanza. Huyo wakili nimempigia simu amekataa katakata.
Ni utapeli ambao haujakuwa jambo geni haswa kwa wakazi wa eneo hili, lakini kisa hiki ni cha ulaghai wa hali ya juu kwa wakazi hawa ambao licha ya kutozwa pesa chungu nzima ili kumiliki kiwanja hiki, matokeo yake ni wao kusalia kuporomoshewa nyumba mbele ya macho yao.
Mimi nimenunua hii ploti yangu through hardship. Nimekuwa nikifanya kazi ambazo sio za maana ndio nipate pesa ya kununua hiyo plot. Mzee wangu amechukua loan kuenda kununua hiyo plot. Tumechanga pesa, tumenunua plot. Tukifikiria tutakaa hapo.
Katika 5 acre, order kama ilitolewa kotini ni ya 5 acre, haikutolewa ya quarter. Kwa hivyo hapa kuna unyanyasaji ambao umeendelea, kwa sababu hizi nyumba zingine zimebaki ambazo ziko kwa the same land.
Syokimau sio mtaa pekee uliolengwa. Mwaka 2004 mtaa wa Kiang'ombe na ule wa Mitumba ulibomolewa bila ya wakazi hao kukabidhiwa notisi za ubomozi. Eneo la Syokimau limejaa migogoro chungu nzima, ikiwa sio mara ya kwanza wala ya pili kwa wakazi wa eneo hili kulalamika kuhusu vipande vya ardhi kuuziwa kwa watu ambao pengine sio wa kihalali. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa zinazofungamana na ulingo wa kisiasa. Siku moja tu baada ya kuzindua manifesto yao, wana Jubilee walipeleka kampeni zao huko Kiambu baada ya kujihami na nguzo zao tatu: umoja, uchumi na uwazi. Wanajubilee waliwarai wenyeji wa Kiambu kusimama nao hapo Machi tarehe 4.
Jana tumetoa manifesto yetu, tuliona kuna porojo imetoka hapo.
Na bado ningalipo kwenye kinyang'anyiro cha siasa ambapo muungano wa Eagle hii leo umepeleka kampeni zake katika kaunti ya Nyamira. Mgombeaji wa urais wa muungano huo Peter Kenneth aliandamana na mgombea mwenza wake Ronnie Osumba katika kampeni zao katika maeneo ya Nyamaya, Magwawa, Nyabiosi na Manga. Kenneth aliahidi kwamba iwapo atapewa fursa ya kuliongoza taifa hili, basi ataboresha usalama wa nchi, vilevile kuangazia sekta ya afya, elimu, miundombinu na kuwezesha uwepo wa chakula. Na vilevile kwa upande wake mgombea mwenza wake Ronnie Osumba Alisema kwamba kuna haja ya kutumia kwa ukamilifu faida zinazoletwa na katiba mpya. Aidha alisema kwamba Peter Kenneth ni sauti ya Wakenya ambaye ataondoa ufisadi na uhasama miongoni mwa Wakenya.
Wananchi wanataka mabadiliko. Wananchi wamechoka. Wananchi wamechoka kusoma ni wale wale, ni wale wale tu kutoka historia ya Jamhuri ya Kenya. Kama si hao wanahusika na waliokuwa huko. Na sisi tunalia shida ya miaka 50. Munafikiria iko mabadiliko wanaweza leta? Wamekuwa hapo, walikuwa huko na wale wengine walikuwa mbele yao, manake wana uhusiano. Lakini mwananchi wa kawaida yuko nje. Ndio unaona wakigombana, wanagombana kibinafsi.
Na mtazamaji mteule, kama unajiunga nasi hivi sasa, kumbuka ni mchakato wa mwaka 2013. Ni safari ambayo Wakenya wameshaianza na kinachosubiriwa ni kufika kwa tarehe 4 mwezi Machi, ambapo mbivu na mbichi itakuwa yenye kubainika. Je, ni nani atachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu huo utakaofanyika tarehe 4 mwezi Machi? Je, ni nani atakuwa ni rais wa taifa letu la Kenya? Je, ni nani atakuwa gavana wako? Ni nani atakuwa seneta wako? Na ni nani atakuwa ni mbunge wako? Ili kuweza kupata tathmini ya kina, kituo cha KTN na wanahabari wake wamekita kambi katika maeneo mbalimbali ya humu mwetu nchini. Kwa sasa basi, kama nilivyokueleza hapo awali, ni kwamba tuko na wanahabari katika kaunti ya Kakamega ambapo Frank Otieno amekita kambi katika eneo hilo. Vile vile hapa jijini Nairobi tuko naye Mohamed Ali ambaye yupo katika eneo la Mathare. Ili kuweza kupata mengi zaidi basi na kupeleka moja kwa moja kwako Mohamed Ali.
Naam, shukran sana Darwesh. Ni mchakato wa mwaka wa 2013 na wanasema mwanzo wa ngoma ni lele. Ndio tunaanza na nakupeleka moja kwa moja hadi Kakamega, mahala ambapo mwenzangu Frank Otieno ameweza kukita kambi na kutuandalia taarifa mbalimbali. Frank.
Shukran jidan Mohamed Ali ukiwa hapo Mathare, Nairobi. Na mtazamaji, kabla sijaendelea ni kwamba tuko katika barabara kutoka Mumias kuelekea Nairobi. Kwa hivyo endapo utaona honi za magari na magari, ujue kwamba taarifa hizi zinakujia tukiwa hapa katika barabara ya kwenda Nairobi. Assalamu alaikum mtazamaji, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa matangazo haya maalum kwenye mpango wetu wa mchakato 2013. Jina langu ni Frank Otieno, na kwa niaba ya wenzangu katika meza ya Kiswahili ningependa kukunjua jamvi la matangazo haya kutoka hapa mjini Kakamega, ambapo KTN kama desturi tumeamua kwa mara nyingine kuwapa dondoo na mwanga juu ya mambo yanayofungamana na chaguzi zinazosubiriwa hapo Machi tarehe 4. Na bila kupoteza muda, hii hapa taarifa niliyowaandalia ili kupata sauti ya mwananchi katika kaunti ya Kakamega na matarajio yao kwa viongozi watakaochaguliwa.
Kaunti ya Kakamega, mojawapo ya kaunti nne za jamii ya Waluhya hapa magharibi ya Kenya. Kama kaunti za Bungoma, Vihiga na Busia, wenyeji hapa Kakamega wanayo mengi ya kutarajia kwenye serikali ya ugatuzi itakayokuja pindi tu baada ya chaguzi za mwezi ujao Machi tarehe 4. Swala kuu hapa ni gharama ya maisha ambayo wanasema imepanda maradufu, na sasa viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali kama vile ugavana, useneta, ubunge na uwakilishi wa kina mama wanakumbushwa mengi kwamba hawana budi ila kuchapa kazi ili matunda ya ugatuzi yadhihirike bayana. Wenyeji tuliozungumza nao hapa Kakamega wanasema
Ukienda chakula bei ni kali, hata supermarket huwezi enda na 1000, pesa inakuwa hata si ya maana. Ama wewe huoni hiyo?
Bei ya bidhaa iko juu kwa maana hapa watu wengi hapa wako kwa rental, lazima wategemee biashara yao kujiinua na kusomesha na kujitegemea zaidi. Sasa lazima vitu ikuwe bei ya juu na wanyonge ni wengi, hasa tunaumia sana.
Wakati university ilikuja hapa, walipandisha university, ilikuwa college. Wakati walipandisha university, vitu zikapanda, rent ziko juu na zinaendelea tu kupanda kila siku, na tena nyumba zenyewe kupata ni ngumu saa hizi. Vyakula ziko juu kwa sababu ya hiyo university tu inafanya vyakula ziko juu.
Kuna hostels kila mahali. Ukienda hata 3 kilometers from this institution kuna hostels huko ndani. Yeah, na rental ni rental houses, kuna zile zinakuja minimum ni 2000. Sawa, but maximum zimeenda hadi mpaka hata kuna hata 10,000 zile high, zile house ziko juu 10,000, alafu zile lowest ziko hiyo ni 10,000 per month.
Alafu zile lowest zimekuja mpaka 2000. Hiyo ndio minimum nini rent inalipwa kwa rental. Alafu hostel maximum inaenda mpaka 15,000. Alafu minimum inaenda mpaka minimum ni 10,000.
Na wale wengine vijana wengine hawa hawataki kufanya kazi, na tena wengine si wale wamesoma sana, unaona, mpaka wanachangia sasa kukaa bure bila kufanya kazi. So najua maisha itapanda mpaka inawa affect, sababu hawa hawafanyi hata biashara. Na wale wenye kujiweza kidogo ni wale wa pikipiki, baiskeli. Sasa hiyo pesa inaweza lipa rental mzuri kweli? Saa ingine mnakuwa hata watu wa pikipiki wengi, wawili pengine ndio wanabeba vizuri, na pengine mwingine najua anaandikwa analipa kila siku. Si rahisi sana vile anaweza kupata, vile anaweza kulipa hizo vitu.
Naam, asante sana. Ni taarifa ambayo imekupa sauti za wenyeji wa kaunti hii ya Kakamega, ambapo wanaongea kuhusu masuala yanayomhusu mwananchi mwenye kipato cha chini. Na labda kabla sijapoteza tu muda, masuala ambayo yalikuwa yanazungumzwa kule Mathare na mwenzangu Mohamed Ali, ningependa nikujulishe tu kwamba sasa najiunga naye mgombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega Bwana Paul Olando, ambaye alikuwa, mnakumbuka kwamba alikuwa mkuu wa mkoa wa Nyanza. Sasa unagombania kiti hiki katika kwenye tikiti ya chama cha UDF.
Tikiti ya UDF.
Bwana Olando, wewe umehusika sana na masuala ya usalama. Hebu tuelezee wananchi wanakutazama sasa hivi kutoka KTN, wananchi wa kaunti ya Kakamega wangependa kujua kwamba wewe unafahamu, je, endapo kuna mushkili katika nyanja ama katika masuala ya usalama hapa katika kaunti ya Kakamega?
Asante sana Franco Otieno. Ni kweli kwamba hapa kaunti ya Kakamega kumekuwa na matatizo ya usalama ya watu. Kuna watu wameuawa, kuna watu wameibiwa, kuna watu wamenyang'anywa vitu, na hilo ni jambo ambalo ni lazima mtu ambaye atakuwa gavana wa Kakamega atilie mkazo na alipatie ngazi ya kwanza kutatua, kwa sababu bila usalama hakuna jambo lingine lolote muhimu ambalo litafanyika.
Na kuna vijana ambao wamekosa ajira na hivyo basi inaonekana kwamba mchango wao katika masuala ya uhalifu ni kutokana na kutoenda shuleni ama masuala kama hayo. Nyinyi kama viongozi mnaotarajiwa hapa katika kaunti ya Kakamega mna mipango ipi?
Jambo la vijana ambao ni wengi na hawana kazi ingawa wamesoma ni jambo ambalo ni tatizo kubwa sana, lakini furaha yangu ni kwamba kwa ajili ya serikali ya ugatuzi ambayo imekuja sasa, itakuwa rahisi, kwa mfano kaunti ya Kakamega, sisi wenyewe kukaa hapa katika kaunti yetu kujadiliana, kutafuta mbinu za kusaidia hawa vijana kwa hali na mali, ili na wao waweze kama kupata, kama sio kazi ya kuajiriwa, wapate kazi yao wenyewe binafsi. Na hilo ni jambo ambalo mimi kama Paul Olando, ikiwa nitakuwa gavana wa kaunti ya Kakamega, nitahakikisha ya kwamba pamoja na wengine wengi tumelitilia mkazo na tulitatue.
Asante sana Bwana Paul Olando. Kwa haraka haraka kuna bwana mmoja hapa ambaye anatoka katika eneo ambalo, mtazamaji, naomba ujue kwamba kuna bwana mmoja ambaye atazungumza kuhusu masuala ya eneo ambalo linaitwa Mahondo kule katika eneo la Butere. Bwana Andrew Toboso, karibu sana. Eneo lako ni sehemu ambalo sehemu hiyo ni sehemu ambayo iko na sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Mahondo. Kuna watu pale ambao walikuwa ni majambazi sana, sugu sana, ambao walikuwa wanahangaisha watu maeneo ya Mudhiero, Shatsala, Busheni. Hebu tuambie wewe kama mwanasiasa ama kiongozi pale, una mipango ipi kuhusu usalama wa pale?
Asante sana Bwana Franco Otieno. Kitu cha kwanza ni kusema kwamba ni kweli ya kwamba area ya Mahondo ilijulikana kwa miaka mingi kama area ambayo hali ya usalama ilikuwa chini sana, lakini kulingana na ile mikakati ambayo imekuwepo hii miaka hivi karibuni, tumejenga pale police station ambayo imesaidia sana kudumisha hali ya usalama. Lakini kitu muhimu pia ni kuleta maendeleo karibu na wananchi, manake wananchi wakiachwa bila maendeleo yoyote wanajihusisha katika vitu ambavyo
Labda nikuulize, je, hicho kikundi cha vijana kule Mahondo bado kipo?
havidumishi usalama. Kikundi cha vijana ambacho kilikuwa Mahondo hakiko siku hizi, lakini hali ya wizi wa vitu ndogo ndogo bado waendelea. Nafikiri hili ni tatizo ambalo liko kila mahali katika hii kaunti ya Kakamega, katika nchi yote, hata sio Kakamega peke yake. Ndio.
Asante sana. Huyo ni Andrew Toboso ambaye ni mgombeaji wa kiti cha eneo bunge la Butere, ambapo anasema kwamba yeye anasema kwamba kama kiongozi ambaye anakuja angependa kushughulikia usalama, manake ni eneo ambalo lilikuwa linajulikana sana kwamba hata kimataifa katika swala zima la usalama. Kwa hivyo ningependa niwarejeshe kwa studio kwa pumziko kidogo kuhusu tunapoendelea na taarifa hizi za mchakato 2013.
Sisi hapa Kakamega tuko ngangari, tutawaletea mengi zaidi.
Naam, shukrani sana mwenzangu Franco Otieno. Bado tuna wageni wetu hapa, lakini kabla ni waachilie muondoke zenyu, kuna watu wawili ambao wana maswali hapa na ningelipenda kuwapatia hiyo fursa waweze kuuliza swali yao. Ndugu yangu, ulikuwa na swali? Ulikuwa na swali, ulikuwa unataka kuuliza swali gani?
Nilikuwa nataka kubonga na Sonko.
Haya, muulize swali.
Sawa.
Simama hapo muulize swali. Zungumza.
Haya. Nilikuwa nataka kubonga kuhusu peace, kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni kukaribisha Sonko hapa Mathare na
Nataka uulize swali.
naongelea kuhusu peace na nikimwonyesha shida yangu ya hapa Mathare.
Shida ni nini?
Shida yangu, baba yangu ndo alichomekea hapa tarehe 8 Tuesday Januari na akaniwacha mimi ndio first born wake Charles Gitau.
Naam. Naam.
Na yenyewe hatuna uwezo, na ningeomba kama naweza nipatie hata tumabati nitengeneze hapo, ndio raia ikikuja isione kama kuna tension.
Sawa. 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 Amekusikia, amekusikia. Naam, kwanza kabisa tutaweza kwenda kupata taarifa yake Muhamud kutoka Tana River, kisha baadaye turejee hapa na tuweze kuwaaga wageni wetu.
Agosti mwaka jana, mamia wapiganaji kutoka jamii moja wanaozozana Tana Delta walivamia kijiji cha Riketa na Tarasa na kuacha watu 52 wafu. Tarehe 7 mwezi Septemba, watu 7 wakauawa kulipiza kisasi, huku zaidi ya mifugo 300 wakiibwa. Siku tatu baadaye, mamia wapiganaji wakakivamia kijiji cha Kilelengwani na kuangamiza watoto na akina mama, huku nyumba zikichomwa.
Ghafla tu tunashtukia kijiji cha hapa majirani yetu wamefekwa fekwa. Hawa vifaranga hawa watoto wadogo hawa. Katwa katwa vichwa kina mama.
Hata hatutaki kuzaa tena duniani. Huyu mtoto ako na dhambi gani? Huyu mtoto wewe unakuja kumuua, yeye anakufuata, anakwambia baba, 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 baba. Wewe ushike hivi, ukate hivi.
Ni taswira anayoifahamu vyema Baresa Maud. Baresa aliponea kifo kwa kujihami na bunduki aliyopewa na serikali kama afisa wa KPR.
Nikachukua hiyo bunduki na mimi nikaanza hapo vita, nikasaidia wanawake. Nikakuta askari wawili wako hapo chini, moja ni AP, moja ni polisi. Sasa huyu AP ndio akanipiga risasi hapa karibu na hiyo nini, akanipiga akaniangusha.
Kila tulikopita, magofu ya nyumba yaliachwa bila wakaazi, huku mifupa ya watu yakisalia kuwa kumbukumbu za kusikitisha katika kijiji hiki cha Nduru. Vitabu hivi vikidhihirisha walioathirika zaidi ni watoto wadogo. Mashizi yaliyojaa katika kuta za nyumba hizi ni ishara ya maisha na uhai uliokuwepo. Mita chache mkabala na kijiji hiki, taswira ikawa ni ile ile. Tumbuu milangoni zikabanwa na wakazi waliotoroka kwa hofu ya kuvamiwa tena.
Saa hii huyu yuko na mkuku yake. Mimi umeniona na nini? Ama huyu mtoto umeona na nini? Awache mume mwenzake aje animalize mimi na mtoto yangu.
Na pale kidole cha lawama kilipoelekezewa serikali, takriban maafisa 1800 wa GSU wakatumwa kudhibiti usalama. Kufika kwao kukawa mwanzo wa dhiki kwa wakazi waliosalia vijijini.
Nyumba yangu milango imetoa serikali, mbuzi ulo tarmusi yangu chai imekuna, imeharibisha. Isikia bogoshi yangu imekuna maziwa. Serikali aina gani ndo? Serikali aina gani?
Nyuso zao zikajawa na huzuni kwa kile walichofanyiwa na serikali walioitegemea kuwalinda. Kila unakopita, utulivu uliopo unakutia wasiwasi, nayo taswira isiyoeleweka ikiacha magofu ya majumba yakitawala ardhi hii inayozozaniwa. Inaaminika huenda maafisa wa polisi wanahofia kuwafuata wavamizi. Ni katika misitu hii ambapo wavamizi wanajipenyeza na kujificha punde tu baada ya kutekeleza mashambulizi dhidi ya vijiji mbalimbali katika eneo hili la Tana Delta. Lakini juhudi zilizosalia ni za serikali kuhakikisha kila mmoja aliyejihami amepokonywa silaha hizo hatari. Ni vita ambavyo havikusaza miti na hata wanyama, huku jamii ya wakulima wakiwavamia na kuwaua ng'ombe wasio na hatia na wale wafugaji wakiyachonga miembe inayotegemewa na wakulima ili ikauke. Wachache waliobaki hapa wamesalia kutembelea makaburi ya wapendwa wao, huku wakilinda majumba na mali iliyoachwa nyuma. Si wakazi pekee waliopoteza maisha.
Moja. Mi nafikiri iko uchochezi, and that's why nimetumia mbeleni ambiguity, something clear is needed.
Na kama ni ardhi, nikuulize, polisi walichukua ardhi gani yao? Ile polisi waliua, walikalia ardhi gani yao? Waliua na kuchukua silaha. The way I'm getting the intelligence.
Unaona hawa watu wanaenda kupigana and the next day they move into another village. Wako na hiyo nguvu kweli? If these people are hungry, there must be somebody feeding them. Okay, like the case in Kibusu. The case in Kibusu walitumia bunduki. Nafikiri ni hizi bunduki ndogo AK-47 rifles. Hizo bunduki zinatoka wapi? If they are not for the government, they are illegal.
Vita ajui. Misho mbali ya kura tu, wakati ya kura tu. Saa yote pale ya kura tumekuja.
Viongozi mbalimbali serikalini walijitokeza kuhubiri amani na kuwataka wakaazi kurejea makwao. Jamii zote husika zikalazimika kuweka saini kutoshiriki vita asilani.
Hakuna faida katika vita, hakuna faida katika kulaumiana.
Vilevile wakazi wakatulizwa nyoyo baada ya kuahidiwa usalama wao. Hata hivyo, afisa mkuu wa kupanga mikakati ya usalama wa polisi wa utawala Omar Shurie amewataka kusalimisha silaha zao, silaha wanazomiliki kinyume cha sheria.
Lakini vile tunafikiria, kila mtu alijihami hapa, mkuki, panga, shoka, bunduki, mishale, vile tunafikiria. Lakini misho ambayo nitajua ni kesho, maana nilipatia deadline ya kesho saa 10, kila mtu ile iko silaha alete kwangu.
Sio mara ya kwanza kwa vita kama hivi kushuhudiwa eneo la Tana, lakini vicheko na nyuso za furaha za malaika hawa zinadhihirisha huenda mzozo huo ukazimwa. Muhammad Mahmud nikiripotia runinga ya KTN kutoka eneo la Tana.
Naam, shukran sana mwenzangu Mohamed ukituletea taarifa hizo za Tana. Ni mchakato mwaka wa 2013. Wageni wangu wa pili ni Elijah Kanyi, kijana aliyezaliwa Mathare na ambaye anataka kuwania kiti cha ubunge cha Mathare, na vile vile tunaye Mheshimiwa Rachel Shebesh ambaye anataka kuwania kiti ambayo itakuwa ikiwakilisha kina mama katika jiji la Nairobi. Nitaanza nawe bila kupoteza wakati. Je, ni nini hasa kilichokuvutia kutaka kusimamia maslahi ya wanawake?
Ile kazi ambayo nitakuwa nafanya na ile kazi nafanya tu kwa bunge saa hii, kusimamia Nairobi yote kama mama kule kwa bunge. Na ile kazi tunafanya katika bunge, unajua, ni kutekeleza mambo ya sheria na kuangalia kwamba serikali inafanya kazi ambayo inafaa. Ukiangalia hata hapa leo, serikali of course imefail. Kusema kwamba insecurity imejaa Nairobi sio problem ya watu wa Nairobi, ni problem ya serikali ambayo security organs zimeshindwa kazi. Sasa hivi vijana ambao wako hapa wako na wamama wao, kuna wale hata wanajulikana wale ambao wanafanya uhalifu, lakini kwa sababu ni mtoto wangu, mimi kama huyo mama nitaficha mtoto wangu, hata akienda kushikwa nitamficha. Kwa hivyo mimi nataka kuenda kutengeneza sheria ambayo itaweza kulinda watoto wetu vijana hasa wa hapa Nairobi na Mathare.
Naam, Elijah Kanyi, kwanza kabisa kongole, maana niliposikia unataka kusimamia ubunge katika Mathare, eneo la Mathare, watu wengi wanauliza Elijah Kanyi ni nani? Je, Kanyi ni nani?
Kanyi ni kijana wa mtaa, kwa majina kamili najulikana kama Elijah Kanyi. Mimi nimezaliwa Mathare na tangu nizaliwe hapa mtaani wabunge kuwaga wanakuja tu, lakini hakunaga difference. So kuna hiyo kitu iko ndani yangu na feel yani hii mtaa itakuja change unless kwetu na msee amezaliwa hapa ghetto. Msee ule anajua shida za hapa ghetto, ndio hii mtaa itakuja badilika. Lakini kama tutakuwa tuna elect leaders, msee ametoka Muthaiga ajui hata vile ghetto kuna kuaga, akikaa kitu anatufanyia anatundia tu choo. Kama previous leader wetu ametundia choo tatu in a distance of 150 meters. Lakini unajua ni kama wale watu wanawako nao wamsaidii, ama ni kama yeye mwenyewe yuko kwa ground.
Labda kwa mwananchi wa kawaida ama wakazi wa Mathare, watu wanauliza kampeni zako unazifanya katika njia ipi? Una pesa za kufanya kampeni? Maana watu Kenya imekuwa ni lazima uwe na pesa uweze kujiingiza kwenye siasa. Wewe nguvu zako zinatoka wapi?
Mi campaign vile naifanya, mabesti zangu ndio wanapiga support. Naambia msee bana ni tao mbili.
Sana niambia tao 2, tutakubaia 2, hizo ni tao 4, napata bana 4. Hata sasa hii bana zijatosha, lakini wasee wako wanabambika na hiyo story kwa sababu hakuna msee ashaisimama Mathare amezaliwa hapa, mimi ndio wa kwanza. So tuko ready kuface hii challenge. Hata slogan yangu yenyewe inasema nothing for us without us. Lazima sisi vijana tuwe kwa system ndio tusaidike, lakini kama si hivyo tutakuwa tunalalamika. So hii ni opportunity ya wasee wa mtaa kuwa na one of their own, kwa sababu hii leadership is not about politics anymore. It's about leadership. We want people who are concerned about their society.
Asante. Nakuja kwako madam, nataka kuuliza kuhusu elimu ya wasichana, maana unataka kuchukua wadhifa ambao bila shaka itakuwa ni jukumu kubwa sana kuangalia elimu ya wasichana. Utaitatua katika njia ipi?
Unajua tumetetea elimu ya wasichana miaka mingi. Nataka kusema hiyo kazi ni kama tumefikisha kiwango sasa, wasichana na vijana wanalinganishwa sawa sasa. Hata sasa ile kitu tunataka kuangalia ni elimu ya watoto kwa jumla, kwa sababu ile system tuko nayo ya 844 ni system ambayo watoto hawapati nafasi ya kukua. It is so, so crowded kwamba saa hii hata ukienda hapa Mathare, huyu kijana alikuwa ananiambia amepitia kwa rafiki yake, amekuta mtoto wake na vitabu mingi. Huyo mtoto hana hata nafasi ya kutoka nje kucheza mpira ama chochote. System yetu lazima tuichange, na hapa Nairobi tuko committed kwamba wale ambao wanaelewa shida ya mashinani, wamezaliwa kwa mtaa, wanajua vile hali ya mtaa inakaa, hao ndio wanafaa kuwa viongozi, kwa sababu hawataleta ideas ya huko juu, wataleta ideas ambayo itachangia. Kama huyo mtoto amewachwa na vitabu 13 akifanya homework saa hii hana taa kwake, hawana hata barabara, hawana choo, na unampatia vitabu na elimu ambayo hata yeye mwenyewe hana time ya hata kumachua. Tunataka watoto wa develop talent zao. Hapa tuko na footballers, tuko na musicians, tuko na artists, na of course tunaweza kuwa pia na maprofesa. Lazima tu balance hiyo education system.
Naam, nakuja kwako swali moja la mwisho haraka haraka. Ajenda yako ni ipi kwa watu wa Mathare kabla hatujatamatisha?
Wase complain sana kuhusu security mtaani, lakini hakuna mtu alizaliwa mwizi, kwa sababu kila mtu alizaliwa akona dream, lakini kwa sababu hawakupata mtu wa kuwashika mkono wanaingilia mambo mob. So mambo ya security ni simple, tafutia vijana job, mi niko ready. Wakinipatia hii job niko ready kuwashika mkono wa achieve dreams zao na watakuwa na sanya. Lakini unapata leaders wetu wataki kushika watu mkono, wataki kuonesha vile tutafish, wanatufishia. Politician anakama na kugeido uende ufanye project badala ya kuoneshe vile hiyo project itainuka hadi settle. Lakini sasa unajua pia tunadanganyana time ingine.
Naam, shukran sana Elijah Kanyi na Mheshimiwa Rachel Shebesh. Ni mchakato wa uchaguzi mwaka wa 2013 na bila shaka tumeweka wote kwenye mizani, na kabla ya kuondoka ningelipenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa afisa mkuu wa polisi mkoa wa Nairobi Moses Ombati, OCPD wa Starehe Anampiu, kwa kuweza kutupatia usalama wa kutosha hapa Mathare. Vile vile ningelipenda kutoa shukrani zangu zote kwa za dhati kwa wakazi wa kitongoji hichi cha Mathare. Kutoka hapa kwa niaba ya mafundi wa mitambo, madereva, mwelekezi wa kipindi, mimi nimekuwa wako Muhammad Ali nikikuaga alamsiki.
Naam, mtazamaji, bila shaka wanasema safari ya mbali huanza na hatua moja, na bila shaka mchakato mwaka 2003 ndio huo umeng'oa nanga hii leo, na tutakuwa tukikuletea mengi zaidi kuhusiana na mchakato wa kisiasa hadi pale tarehe ya uchaguzi itakapofanyika hapo Machi tarehe 4. Kesho tutakuwepo mjini Kisumu panapo majaliwa yake Maulana, na vile vile tutakuwa katika sehemu za katikati mwa jiji la Nairobi. Kwa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hizi, basi usikose kujiunga nasi tena papa hapa kwenye mchakato mwaka 2013. Nimekuwa wako Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.